Ninapoona watu wanaimba nyimbo nilizotunga nakuwa na furaha sana, na ninasema Mungu utukuzwe, utukuzwe na unipatie zingine ambazo zitafurahisha watu na kuwabariki.
Yeah. Yeah, asante mchungaji. Sasa kuna hawa vijana wetu, yawezekana unawajua majina ama usiwajue wengine. Wanaimba nyimbo hizi tunaziona sana kwenye YouTube, nyimbo nyingi zao wanazoimba. Huu uimbaji wa vijana wetu hawa diaspora, unauonaje? Ama una jambo gani la kusema kuhusu hawa waimbaji wetu hawa?
Ndugu mtangazaji, ile ulizo liko kubwa zaidi, lakini naweza kukuambia hivi, mimi kwa siri ya kuimba, baba yangu alikuwa mshauri wangu, tena baada ya Mungu au Roho Mtakatifu, ni baba alikuwa mshauri wangu mwingine wa kwanza duniani kwa kunikonseye kwa nyimbo. Ameniambia, mtoto wangu, usiimbe nyimbo za miengo. Nyimbo za miengo ni zile za mbwakela. Mbwakela ni kusema uko natunga wimbo lakini uko nasukumia watu message, yaani unawasema muwimbo. Hawa watumishi wanavimbisha matumbo zao, oh, hawa watu ni washarati, hawa ni hivi ni hivi. Zile nyimbo azipatie Mungu tukufu. Sasa huyu wakati amenipatia mashauri hivi baba yangu, mimi nilifocus sana kuimba nyimbo za mbinguni. Na mbinguni hakukukua vilio, mbinguni hakukua magomvi, nyimbo zote zilifocus kusifu Mungu. Na mimi ndio maana nikifocus sana kwa kuimba nyimbo za kwetu mbinguni. Tutaenda mbinguni tusifu Mungu. Kwa hiyo ninaona wa vijana siku hizi, siwezi kujitapa, kuna wengi wamejitokeza sasa, wamekuja nyuma yetu wengi zaidi. Lakini niko nasikitika sana kuona nyimbo za siku hizi zimoja, siseme zote, wamoja wanaimba nyimbo ni kama kusukumia wengine maneno. Si kwake na ule muda wa kutunga wimbo waseme wa maadui wameshindwa, watashangaa, wataona hivi. Ndugu mpendwa, najua wanaziimba sana nyimbo za vile. Mimi hautanisikia niko naimba vile. Maadui watashangaa, wataona, watatishwa, Mungu atawapiga. Msiku wake na ile saa. Muda wangu ni kuambia Mungu amefanya maajabu. Uko Mungu wa kutisha, uko Mungu wa kuinuliwa. Ni hiyo ninaweza kuwashauri kizazi hiki kipya, wa focus nyimbo zao kwa kusifu Mungu, hapana kusemana katika kupitia nyimbo.
Kwanza nikupongeze sana kwa sababu kweli tumeona uimbaji wa namna hiyo umekuwa sana, yaani watu wanakuwa kama wanatumia kuimba kama sehemu ya kusemana.
Yeah.
Lakini hebu ngoja tuulize mchungaji, kuna watu ambao wameimba, wengine wamefanya uchungaji, lakini mtu anafika mahala anasema nimestaafu, nimestaafu. Hivi una mpango wa kustaafu? Utastaafu lini baba? Tujiandae kukustaafisha lini? Una mpango wa kustaafu?
Ndugu mpendwa, hiyo swali ninakubali, nikubali ile kosa ikiwa wataliita kosa. Sitastaafu kwa kuimba, sitastaafu kwa kuimba na sitaachia mtu kuimba kwangu, lakini nitafundisha watu na ninaendelea kufundisha watu kuimba kwangu. Lakini aseme na kuachia kuimba kwangu, mimi naacha kuimba, wasichunge ile kwangu, sitastaafu mbinguni mpaka Swali nzuri sana, linanifurahisha sana ndugu, unanipika swali kabisa. Sitastaafu kwa kuimba, mimi nitaendelea kuimba tu, sisi wote, na uzee nitaimba hata nikiwa na fimbo. Ikiwa Mungu atanifikisha ninaanza tembea na fimbo au kinga, nitakuwa niko naimbia Bwana mpaka gisi atanichukua kwenda kupumzika pamoja na wateule paradiso.
Kwa huku hawa vijana ambao wanaimba huko diaspora, bila shaka unaangalia kazi zao kwenye mtandao. Unamfahamu nani na nani? Unawafahamu nani na nani? Kwa majina, sio wale yule kijana wa kule Marekani. Kwa majina unafahamu nani na nani waimbaji wa huku?
Kwa majina kabisa, kuna umoja ambao tumetoka na wao kwetu, kwa sababu huyo alikuwa inspired na mimi, na huyo amenijenga sana wakati ameniambia nilikufuatilia sana, ukaniinspire sana kwa kuimba, na mimi nikasema nitaimba sana. Ametoka kwa group Haleluya. Yule ndugu sasa aliishi Kenya, sasa iko Canada, na anaitwa kwa jina la atanisamea kusema jina lake ni Daniel Luangila. Naye anaimba nyimbo za Kibembe kama na mimi. Huyu mtu ninamsapoti sana.
Yeah.
Tena anakuwa rafiki yangu sana na ninamfahamu sana katika kazi za kuimba. Daniel Rajabu Luangela anaishi Canada, ni mwimbaji mkubwa sana, Mungu anambariki. Na kuna mwimbaji mwingine wa kina Elekamo wa Umanya, wako kule Makanada, Maamerika, wamekuja wanaanza kuimba kule, na ninashukuru sana.
Yeah.
Kuna waimbaji wengi huko Amerika, kizazi kipya ambao watoto ni watoto ambao wamezaliwa makambini kule, wengine wamekimbia vita, hawajajua kuimba, wametoka Kongo. Sasa sikuwajua, wakabaki Tanzania mamiaka 10, 14, 20, 20. Sasa wanakuwa Amerika, wanaanza kuimba, wale wakingali wapya sijawajua. Oh, majina ni mengi, wanisamee sana nasahau majina.
Ralu namfahamu, Rajabu Lwangila, Ralu namfahamu, yupo Canada, anafanya vizuri. Je, unaweza ukaturuhusu siku moja tumpe mwaliko kama DC Connect TV tufanye naye interview kama ambavyo tunafanya na wewe leo, ama unasemaje?
Hata waambia tu, unaweza kupenda hiyo kabisa, nitafurahi sana. Muite Ralu siku moja muulize.
Ya, labda tunapoelekea kuhitimisha mazungumzo yetu ya ana kwa ana na wewe mchungaji, hivi una jambo gani la kuwashauri hawa vijana wetu ambao ndo wanaimba siku hizi, wako wengi hasa huko diaspora wanaimba sana na nyimbo zao tunaziangalia sana YouTube. Una jambo gani la kuwashauri kulingana na nyimbo unazozisikia, zile jumbe ambazo ziko ndani ya nyimbo zao?
Asante sana. Mimi nafikiri nitawashauri lile lile shauri ambalo baba yangu hayati Reverend Asende Mbobochi David ameniambia. Ni lile shauri nitawaambia tu, waache zile nyimbo za miengo, waache zile nyimbo wakati unakwazishwa, wakati umesingiziwa, kisha ujidesharge kwa wimbo, uende fanya albumu kwa ajili ya kujibia watu juu ya shida umefanya. Hiyo mbele za Mungu haiko wimbo ya Mungu, ni wimbo yako, ni utukufu wako umejiimbia tu. Kwa hiyo ninawasihi sana wa focus nyimbo zao wakielekeza Mungu. Tunaanza kuiga wale wa musicien profane. Nilikuwa naona wa musicien profane wanapokuwa mu concert, wanakuja wanampatia makuta, kisha wanampatia kapapie. Iko naimba naimba naimba, kisha anasema Jean Bosco le meilleur sapeur du monde. Unasikia munyimbo unaimba, unasikia na Wakristo wanaanza kufanya vile, unaimba sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana, Asende Alimasi, kijana mrembo sana, Mungu anakupenda. Sifa kwa Bwana. Unafanya kitu gani? Hiyo unatosha sifa kwa Mungu, unapatia ule alimasi. Waache zile nyimbo za vile kulanse majina za watu. Huko naimba tu, kunaimba kisha unasema Asumani, hey, Mama Charlotte, Mere na Biso. Haina maana ile mbele za Mungu. Unatosha utukufu wake na yeye achangi yake utukufu na mtu. Imba wimbo wako. Wale wengine wote washukuru kwa miandiko pale ya albumu. Tunashukuru fulani amenisaidia, amefanya hivi, andika. Si tunaandikaka kwa albumu. Fulani amenisaidia. Kwa kuimba ni Mungu tu. Asifiwe.
Ya, ni kweli mchungaji, si umeona wakati unaeleza nilikaa kimya, nilitulia kwa sababu uliongea maneno ambayo yana uzito ndani yake, ndio maana nimetulia kabisa. Na mwimbaji yeyote ama mhubiri ambaye anaweza kuyasikia maneno na kuyaweka akilini mwake, bila shaka anaweza kupata kitu kizuri sana. Ni maneno ya uzito, na hizo nyimbo siku nyingi tunazisikia kweli zikiimbwa na waimbaji wetu wa gospel, kuimbaimba watu. Ndio hilo nasikia Papa Makems na Halifax, Papa Donatien na California. Sasa kweli mnajiuliza huyu ni Koffi Olomide wa kanisani au ni nani? Lakini umeongea maneno mazito sana. Mungu akubariki sana mchungaji.
Na zaidi sana tuepuke manyimbo za kutaja adui wa Mungu sana kuliko majina ya Mungu. Shetani wende mbali, shetani sikupendi, shetani umeniuzi, shetani wasangaza sana shetani. Sasa Yesu utamuimba mara mbili, shetani unamuimba mara 50. Ni nyimbo ambazo zinaleta utukufu kuzimu, zinapatia kuzimu sifa. Wataje Yesu sana, hapana kutaja shetani sana wanapoimba. Asante sana, hiyo ndio shauri tu, na wawe na upendo na wasikue na concurrence.
Ni hiyo tu mashauri. Ninawapenda, najisikiaka fieri ninapoona wanaimba na wanaanza kutunga na kupiga vyombo vizuri. Nasikiaka fieri na nasapoti waimbaji wote wa dada kama vile wa kaka.
Ya bila shaka mchungaji, unavyo vitu vingi sana vya kuongea kwa ajili ya waimbaji wa siku ya leo, kwa ajili ya kanisa lote kwa ujumla, ila ni kuombe tu kwamba siku nyingine uturuhusu kukutana we ana kwa ana, utukubalie ili tuendelee kuongea mambo mengi ya busara na hekima kwa ajili ya kulisogeza kanisa la Bwana mbele.
Asante sana, nashukuru na mimi mtangazaji, nashukuru sana kwa wale ambao watapeperusha interview hii. Nashukuru wewe binafsi kwa yote ambao maswali imeinspire wa vijana wengi, na ninashukuru wale wote ambao wameniinspire kwa kuimba. Ninawasalimu nyote, wakina Mas 1 na 2, wakina Lumumba, Pastor Lumumba Kongo, na zaidi sana, zaidi sana mshauri wangu wakati ninapoimba pia baada ya Roho Mtakatifu pia ni mke wangu Ana Abwe Nondo. Siwezi kumaliza nukta na kusema ule mwanamke iko special kwangu, ameniinspire sana. Ninapotunga na yeye kuna nusu yake kwa nyimbo zangu, ananiambia corrige pale, kwa sababu ana oreille musicale na yeye anapiga vyombo pia vile vile. Amenizalia watoto.
Ya mwite mwite, mwambie aje tumuone. Unajua huyo ndo wewe, mwite.
Ibochu Tosambe Bokonda Bonyemo.
Asante sana baba, nashukuru sana na ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ya. Mnawachoma moyo wale majirani zetu. Mmependeza, mko sawa, na ndio maana nyimbo zinapendeza. Sumona na mwanya nao huwa unachangia, sio sisi tuliopewa mapengu.
Yaani baba, sijui niseme nini, sijui niseme nini, ila mimi kila saa na kila dakika nakwaka namrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu amenipa haja ya moyo wangu.
Amen. Amen. Jamaa la uimbaji. Oh, niko fiere na yeye sana. Mungu ambariki sana.
Yes, ndugu mtazamaji wa Dot Connect TV, usitoke wala usiwe mbali sana, kwa sababu wakati ujao sasa tutakuletea familia nzima ya ndugu mchungaji, kwa sababu amebarikiwa pia kuwa na watoto wengi, wote watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tutavipata kwake. Sasa uangalie wiki ijayo, siku kama ya Jumamosi, utaona watoto, ana mabinti wazuri sana, yaani kama wale watoto wa Ayubu aliowazaa baada ya kupoteza wale wa kwanza. Ndivyo alivyo. Utawafahamu kwa majina na kila mmoja anafanya nini katika utumishi. Kwa hiyo Jumamosi tukutane tena hapa.
Ninawaombea baraka tele. Mungu aendelee kuwabariki, awafanyikishe na muendelee kusapoti waimbaji wa nyimbo za Kikristo, kwa sababu huduma zote zitaisha, lakini mbinguni tutaenda na uimbaji tu, na uimbaji mpya tutauimba huko. Na ninaombea tena waimbaji wote mukuwe na mfumo mpya wa uamsho wa kuimba nyimbo za uamsho na kusifu Mungu.